Naam, karibu sana ndani ya ulingo mpana wa kimichezo tukiweza kutazama yapi ambayo ameweza kujiri na kuchanua anga katika upande mzima wa kimichezo. Tunayo taarifa ambayo tutakuja kuitazama hapa kwa undani zaidi katika upande wa michezo. Hii ni Uhondo Michezoni ndani ya UhondoTV. Utakuwa nami top scorer right footer, jezi yangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Charles, sambamba na Omar Hassani mzee wa Dimbani. Twende sambamba kwa ajili ya kuweza kupata ile ladha murwa ya kimichezo zaidi. Tunazo taarifa kuhusiana na timu yetu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, ambayo tayari imekwisha kuwasili kule Tunisia ikitoka kule kambini ambako ni Istanbul kule Uturuki, na sasa hivi wamekwisha wasili kule Tunisia toka usiku wa jana kwa ajili ya mchezo huo ambao utachezwa kesho majira saa 4 kamili za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Tutazame kuhusiana na mchezo huo kwanza wa Taifa Stars dhidi ya Tunisia ambao watakuwa wenyeji katika mchezo huo wa kesho.
Sio mchezo mrahisi kwa upande wetu. Kwanza tuko ugenini, tunacheza na Tunisia ambao ndio wanaongoza kundi, wana alama zao 6 kibindoni. Kwa hiyo na kama kesho wakiweza kufanikiwa kupata matokeo, maana yake watakuwa tayari wamejitengenezea mazingira mazuri ya kufuzu kwa AFCON kwa hiyo mwaka unaokuja. Changamoto kubwa ambayo leo tunayo ni namna ambavyo tutatengeneza timu kwanza kuamini kwenye nidhamu ya kujilinda. Kwanza tutengeneze timu ambayo itakuwa ina nafasi ya kulinda kwanza matokeo ambayo yapo. Na hata leo nimemsikiliza Himid Mao Mkami akisema kwamba basi kama kuna nafasi ya kupoteza mchezo tusikubali hiyo nafasi, bora walau tugawane. Yaani kwa maana walau walazimisha tasare ili waweze kuja kucheza tena mchezo mwingine hapa nyumbani. Lakini kwa maana ya kwenda moja kwa moja kuhitaji kupoteza matokeo, kitakuwa ni kitu cha ambacho kitaturudisha nyuma na kutengeneza mazingira magumu ya michezo ambayo inafuata, licha ya kuwa tutakuwa tumebakiwa na michezo mitatu ambayo miwili tutakuwa tunacheza hapa nyumbani, lakini bado tutakuwa tuna mazingira magumu ya michezo hiyo ambayo inakuja, kwa sababu hatujui wapinzani wetu watakuwa wamejipanga kwa namna gani na kundi litakuwa lina mwenendo wa namna gani. Kwa hiyo mwalimu kocha Etienne Ndayiragije kwanza atengeneze mfumo mzuri wa kujilinda, wa kwanza tutengeneze na mashambulizi ya kushtukiza. Yaani lazima twende na utaratibu wa namna hiyo, kwa sababu Tunisia ni timu bora ambayo ina wachezaji wenye ubora ambao tukija kupambana nao ndani ya uwanja kuna nafasi ya kutokujibishana, yani kwa maana ule ubora wanaotoa wao na sisi tukitaka kukubali tuutoe huo kwa 100% wote kwa pamoja, basi huenda tukatengeneza mazingira ya kuvuna idadi kubwa mabao ambao tunaweza tukafungwa. Kwa hiyo kitu ambacho cha msingi kwanza timu itengenezwe kwenye kujilinda na tuweze kuwa tunaenda kuwa na ule usahihi tunapofika katika eneo la mwisho, tuwe makini zaidi kwa maana ile concentration, utulivu wa hali ya juu, na tuwe tuna uwezo wa kuconvert, kumalizia zile nafasi ambazo zitatengenezwa na kuzifanya kuwa mabao ili tuweze kuwapa maswali mazuri, kwa sababu tukiwa tuna nidhamu ya kujilinda na tutakapokuwa tunaenda kushambulia tukatengeneza nafasi za mabao na kubahatika kupata goli, maana yake Tunisia watakuwa wanajua kabisa tukija na wenzetu wakija tu wao wana nafasi ya kutufunga. Kwa hiyo inabidi watushambulie kwa umakini, na hiyo inaweza ikatengeneza mazingira mazuri ya kutawala mchezo. Lakini nje hapo tuna kazi ngumu sana katika huo mchezo hapo kesho.
Naam, ni kuhusiana na michezo wa kufuzu fainali za AFCON ambazo zitafanyika mwaka 2022. Sawa, kuhusiana na taarifa hiyo ya michuano hiyo, tayari katika kundi ambalo tunacheza sisi, mchezo mmoja umeweza kuchezwa hapo jana kati ya Libya dhidi ya Equatorial Guinea, na katika mchezo huo Libya iliweza kugaragazwa goli 2-3, Guinea wakaweza kushinda. Kutokana na matokeo hayo katika msimamo, msimamo unaonyesha kwa Tunisia wanaongoza akiwa na alama 6, Tanzania anafuata akiwa na alama 3, amecheza michezo miwili. Equatorial Guinea amecheza michezo miwili ana alama 3, na Libya amecheza michezo mitatu alama 3. Equatorial Guinea amecheza michezo mitatu na alama 3, Libya pia michezo mitatu alama 3. Kasoro Tunisia dhidi ya Tanzania ambao wamecheza michezo miwili miwili wakiwa wanafuatana katika kundi.
Kundi lishakuwa gumu hapo. Unajua ni Equatorial Guinea kushinda goli 3-2 afu yuko ugenini, maana yake hapo naye ana alama 3 kama sisi. Na sisi nafasi ya kumfunga Tunisia kwa 100% si kirahisi kwa namna hiyo, inabidi tupambane kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ikitokea Equatorial Guinea akija kumfunga Libya katika mchezo wa marudiano, maana yake atakuwa na zile alama 6. Kwa hiyo kwenye hizi alama 6 za Tunisia, ikiwezekana sisi tugawane, yani kwamba wao wapate 3 na sisi 3, au kama kutakuwa kuna uwezekano tukapambana kwa kiasi tupate walau hata alama 4, ili Equatorial Guinea akimfunga Libya mchezo wa marudiano, basi tuwe tayari tumemvuka ili kuweza kutengeneza mazingira mazuri ya kujiandaa na mchezo mmoja wa nyumbani ambao utakuwa ni dhidi ya Libya, ili tupambane naye kwa kiasi kikubwa. Nje hapo kundi bado ni gumu, na tayari kundi limeshatengeneza mazingira kwamba Hao watatu wa chini kwa maana ya sisi Tanzania, Equatorial Guinea na Libya wote wana nafasi ya kwenda. Ukimwangalia Tunisia kwa alama zake ndo anaonekana tayari ameshajipambanua kwenye kundi kwa sababu yeye ndo ambaye anaongoza kundi kwa hizo alama 6.
Naam, kuelekea mchezo huu wa kesho, Mbwana Samatta anakosekana. Pengine tuzungumzie tena kukosekana kwa Mbwana Samatta, kuna hasara ambayo itaweza kutokea kwa upande wa timu yetu au hakutakuwa na hasara yoyote ambayo itaweza kujitokeza?
Athari ipo, yani kukosekana kwake kwa ubora wake, kwa uongozi wake, kwa maana ndo kapteni wa timu, uwezo ambao yuko nao ndani ya uwanja tayari ameshajipambanua kwa ubora ambao yuko nao, tofauti itakuwepo. Yule yoyote ambaye atakayepangwa kwenye nafasi yake simuoni kama anaweza akatoa kwa 100% kwa maana ule ubora ambao Samatta yuko nao, na nafikiri John Raphael Bocco huenda akaongoza mashambulizi sambamba na Simon Happygod Msuva. Kwa hiyo kwa ubora wa watu wao, kila mtu ana ubora wake, kila mtu ana aina yake ya uchezaji, wana nafasi ya kwenda kulifidia lile pengo la Mbwana Ali Samatta ili na yeye aweze kuona kama amepambaniwa kwa kiasi hicho, lakini yeye mwenyewe ana nafasi ya kupatikana katika mchezo unaofuata. Kwa hiyo wenzake kesho akipambana katika mchezo wa marudiano, naye atakuja kutoa mchango ambao alikuwa amepanga utoe kwa mchezo wa kesho, na wewe mwingine, kwa nguvu yake itakuwa ni kubwa tofauti na ambayo tulikuwa tunaitarajia kwa mchezo hapo kesho.
Watanzania wengi wanasema hata akikosekana hakuna athari itakayojitokeza kwa sababu mchango wake haonekani anapokuwa akicheza katika timu ya taifa.
Unajua mpira ni mchezo ambao licha ya kuwa unatazamwa hivi kwa macho, kuna namna ambavyo unatakiwa utazame zaidi. Watu wengi unajua mshambuliaji anahukumiwa zaidi na kufunga. Kwa hiyo mshambuliaji kama ufungi, maana yake watu hawapati kile ambacho wanakipata. Timu ya taifa ni timu ambayo mechi zinakuwa ni chache, unajua, yani ni mechi ambazo sio nyingi kwa namna hiyo kama watu wanavyocheza kwenye vilabu. Kwenye klabu unaweza ukacheza mechi 5 usifunge, lakini stories zikawa chache. Unaweza ukarejea hata pale Fenerbahce amecheza michezo sasa hivi zaidi ya 5, lakini amefunga mchezo mmoja tu mabao mawili, lakini story sio kubwa kwa sababu inaruhusu kuwa na mechi nyingi. Timu ya taifa, Samatta si mtu ambaye huwa anafunga mara kwa mara, si mchezaji ambaye anatokea kwenye scoreboard mara kwa mara katika michezo mbalimbali. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawafanya watu wawe hawana imani naye, lakini kuna namna ambavyo anacheza. Niliwahi kumsikiza kocha Etienne Ndayiragije katika moja ya mchezo ambao tulicheza dhidi ya Burundi kutoka 1-1, akasema Samatta namna ambavyo anacheza ndio mimi ambavyo nahitaji acheze, kwa sababu timu nyingi zinakuwa zinacheza namna. Hata ukiangalia dhidi ya Equatorial Guinea tulivyowafunga mabao 2-1, ukiangalia namna Samatta ambavyo alikuwa anacheza, unaona kabisa kabla hajapokea mpira kuna watu wawili tayari wako nyuma yake. Yaani akipokea mpira unakuta wameongezeka, wamekuwa watu watatu wanafika, kwa sababu wanajua ni mtu ambaye ukimwacha na mtu mmoja ana nafasi ya kukupunguza na kuleta madhara katika timu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye mara zote tunavyocheza na timu zingine huwa wanaingia kwa tahadhari kubwa, kwa sababu wanajua wanakutana na mshambuliaji ambaye kashajipambanua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo na ile huwa inakuwa ni nafasi sasa ya wengine nje ya Samatta kuonyesha ubora, na ndio maana unaangalia mara nyingi timu ya taifa ikicheza unamwona mtu kama Simon Msuva ndio ambaye anakuwa ni chachu katika kushambulia. Lakini sasa changamoto kubwa inakuja katika wachezaji wa kesho katika safu ya ushambuliaji. Msuva yeye ndio ambaye atakuwa ndo key. Kwa hata Tunisia baada ya kupata taarifa kwamba Samatta hachezi, moja kwa moja katika mpango wao wa kuzuia lazima mtu ambaye wataenda kumzingatia ni Msuva, kwa sababu na hizi taarifa tena za kusajiliwa na Wydad Casablanca wanaweza wakaona kabisa kwamba kuna mtu mwingine hatari tunaenda kukutana naye katika huo mchezo.
Lakini pengine kukosekana kwa Samatta peke yake, pengine kuna kitu ambacho tayari wapinzani, kuna pressure ambayo inapungua kwao na huenda ikawa faida kwetu, kwa sababu wataingia wakiwa wanajiamini, wakijua kwamba mtu hatari kwa upande wa Taifa Stars ambaye ni Samatta, nguvu imepungua kwa maana anakosekana kwenye mchezo. Kwa hiyo huenda wakaingia wamepotoka na sisi tukatumia kigezo hicho kuweza kuadhibu wao.
Ya, hilo linawezekana, lakini kwa level kwa daraja la Tunisia, yani kwa maana yani ile mchezaji muhimu anakosekana afu wao waende na akili ya namna hiyo, kwa maana hiyo mentality sidhani kama itakuwepo, lakini kama itatokea hivyo basi itakuwa ni nafasi ya sisi kuitumia kuweza kupata matokeo kiurahisi, lakini nje ya hapo bado mchezo ni mgumu sana kwa upande wetu.
Naam, kuhusiana na timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, na sisi tuitakie heri iweze kufanya vizuri katika mchezo hapo kesho dhidi ya Tunisia. Kila kitu kinawezekana bwana. Japokuwa hatuna historia nzuri tukitana na watu wa kanda hususan katika falme za Kiarabu, kwa sababu watu hawa yani ugenini ni maboya kwa lugha za kawaida, lakini wakiwa nyumbani wako moto kweli kweli.
Ya, ni hivyo, lakini kila laheri timu yetu ya taifa, watuwakilishe vizuri, wapambane, sisi tuko nyuma yao, tunawaunga mkono, dua zipo za kutosha, ni wao sasa kuweza kuipambania bendera kwa sababu ndo tumewatuma wao. Tunisia watakuwa 11 ndani ya uwanja na sisi so far tutakuwa 11, kwa hiyo itakuwa ni vita ya wanaume 11 ndani ya uwanja dakika 90 Zitatulipa sisi ama Tunisia, yote yatajulikana hapo kesho saa 4 usiku.
Sawa, yote yatajulikana hapo kesho saa 4 usiku, ni Tunisia ama Taifa Stars, yote hayo yataweza kujulikana hapo kesho. Tuunganishe na taarifa hii. Mbunge wa Makete ambaye amechaguliwa kwa mara ya kwanza kuja kuwa mbunge na kuhakikisha wananchi wa jimbo la Makete, Bwana Festo Sanga ambaye alikuwa ni mmoja kati ya viongozi wa Singida United, yeye pia hakuacha kuzungumza wakati akifanya mazungumzo na waandishi wa habari, hakuacha kuzungumzia swala la michezo kwa ujumla.
Amezungumzia michezo kwa sababu yeye mwenyewe ameishi kwenye michezo. Aliwahi kuwa waziri wa michezo wakati yupo chuo kikuu cha Dar es Salaam kwa maana ya UDSM. Kwa hiyo amesema kwamba waziri wa michezo na naibu waziri watakaoteuliwa, yeye kama kijana atakuwa nyuma yao kuwaunga mkono kwa ajili ya kuwasaidia kuna kutoa hoja mbalimbali za kujenga ili kuweza kuboresha tasnia ya michezo mbalimbali. Hakugusia tu mpira wa miguu, amesema michezo kwa ujumla kwa sababu tayari ameishi michezo. Kwa hiyo itakuwa ni faida kwa upande wetu kuwa na mtu kama yule ambaye tayari ana uzoefu wa kutosha, ameiongoza Singida United kwa mafanikio kwa kiasi licha ya kushuka daraja, lakini kuna mafanikio makubwa ambayo walifika hatua ya fainali ya kombe la FA. Kwa hiyo unaweza ukaona ni timu ambayo ilijipambanua kwa kiasi hicho. Kwa hiyo tutarajie mchango mzuri wa kimichezo kutoka kwake.
Na mtarajie mchango mzuri wa kimichezo kutoka kwake, na pengine ni ishara nzuri kwa viongozi kama hawa ambao wanakwenda kupambania mpaka taifa, licha ya kwa kwenda kupambania jimbo lake, lakini pia ameweza kuguswa mpaka kwenye taifa, hususan katika upande wa michezo.
Unajua unapokuwa mbunge unawakilisha jimbo, lakini unapoingia bungeni maana yake wewe tena unakuwa ni unawakilisha taifa. Kwa hiyo yeye ameingia pale kama mbunge, lakini ana nafasi ya kuliwakilisha taifa kwa yale yote ambayo yatakuwa yanaendelea juu ya taifa. Kwa hiyo amegusia eneo la michezo kwa sababu ndio eneo ambalo anaamini amejipambanua zaidi katika eneo hilo. Kwa hiyo tutarajie mchango wake kwa 100% ule ambao utahitajika kama mawaziri na naibu waziri wa michezo na naibu waziri wa michezo wakihitaji mchango kutoka kwake, itakuwa kitu kizuri, na kama atabahatika kuchaguliwa, kwa sababu rais amesema kwamba mawaziri kuna mabadiliko katika wizara mbalimbali.
Hapo nitaka nizungumze pia.
Kwa kama itatokea na yeye akiingia, basi itakuwa ni faida kwake yale ambayo aliyazungumza.
Kwa hiyo aguswe guswe kidogo.
Sasa alisema kwamba nitamshauri waziri wa michezo na naibu waziri kufanya hivi na hivi, akiwa yeye sasa yeye tunafikiri atakuwa na uwezo wa kuyafanya kwa 100%.
Sawa, naam, shukrani sana kwa taarifa hiyo kuhusiana na Taifa Stars, lakini pia kuhusiana na mbunge wa Makete, mbunge wa jimbo la Makete Bwana Festo Sanga ambaye mara hii anawatumikia wananchi wake akiwa kama mbunge wa jimbo hilo la Makete. Sawa, tumekwisha kuzungumza zaidi kuhusiana na taarifa hizo ambazo tumeweza kupitisha hapo ndani ya Uhondo Michezoni. Bila shaka hauna swali tena katika taarifa hizo ambazo tumeweza kupitisha nazo. Zaidi ni kuelekea katika mchezo wa kesho, Tunisia dhidi ya Tanzania. Sote ni kitu kimoja bwana. Tuache zile propaganda ambazo pengine kuna baadhi ya watu wanazungumza kwamba upande fulani upande fulani. Sisi tuwe kitu kimoja na tuisapoti timu yetu, na kila Mtanzania kama ambavyo nimesikiliza baadhi ya wachezaji pamoja na makocha pia waweza zungumza kwamba tuiombee timu yetu iweze kufanya vizuri hapo kesho, kwa sababu kushinda kwa Taifa Stars ni faida kwa Tanzania kiujumla. Hatuna la ziada zaidi katika Uhondo Michezoni. Zaidi ni kukumbushe tu kwa unaweza nafasi ya kuwa karibu nasi pale ambapo utakuwa umesubscribe Uhondo TV. Mimi ni wako Emmanuel Chazi, ni top scorer red footer, jezi yangu nambari 7 mgongoni, sambamba na Omari Hassani mzee wa Dimbani. Tumedunda dunda kwa uzuri zaidi katika taarifa hizo za kimichezo. Hadi wakati mwingine tena ndani ya Uhondo Michezoni.